Upate kupenya katika mambo ya kiroho, one, lazima uelewe unafanya nini. Nilikwambia kuna hatari kubwa kuingia katika ibada, lakini you are there because you are there. Salimia mtu mwambie, don't be there because you are there.
Don't be there because
Muulize hiyo ni kusema aje?
kusema
Anakuambia aje?
huko
Usikue? Eh? Sande tafsiri hiyo.
Nimesema, nimemwambia hiyo ni kusema huko tu.
Uko tu. Uko tu. Haleluya. Kuna hatari ya kuingia katika maombi ama katika ibada kuwa uko, maana uko pale. Hata kuongoza maombi, kuna hatari ya kuongoza maombi, maana tu inaongozwa. Lazima uwe na lengo. Salimia mtu mwambie kuwa na malengo. Kuwa na watu wengi, by the way, huwa wanaishia kuwa hakuna they are doing nothing kwa maombi yao katika wokovu wao, kwa sababu wako tu. Haleluya. Ni lazima uwe na malengo. Angalia mtu mwambie kuwa na malengo. Mwambie kuwa na target. Yes, yani ukiingia kesha kama hii una target nini? Ni nini kimekuleta? Haleluya. Na ukatae roho ya kujipenda. Salimia mtu haifai, mwambie kataa roho ya kujipenda. Yesu Kristo alikuwa anashinda kuhubiri. Usiku anaingia katika mlima. Hebu nione umewahi enda milimani. Umewahi enda siku moja kuomba kwa mlima na ukalala? Kama umewahi lala kwa mlima, inua mkono juu. Nini nakuanga huko? Eh? Ati? Baridi? Aha, kama umesema baridi, najua umewahi enda kwa mlima. Nilikuwa natarajia nisikie utasema nini. Baridi. Huko baridi na kuanga kali. Milima baridi na kuanga ni kali. Haleluya. Lakini unakuta mtu amelala huko siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa hivyo ile kitu ambacho Yesu Kristo kilikuwa kinampeleka huko ni malengo. Kuna target alikuwa nazo. Mtu aseme amen. Na usiku wa leo nataka nikufundishe kitu about spiritual warfare. Unless ukapate kujua vita vya kiroho, kuna mahali utaenda. Kuna mhubiri mmoja alisema, alienda akaanza kuhubiri, anahubiri, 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 ile mapepo ilimwattack. Haleluya. Kwa nini ilimwattack? Iliona huyu mtu kuna tamaa ako nayo lakini hajui kile anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hajui kile anafanya. Aliatakiwa, alifanyiwa deliverance, akaombewa kitambo akombolewe. Kwa sababu gani? Ni kweli anatamani lakini hajui kile anafanya. Na kuna hatari kubwa sana, mpendwa mtoto wa Mungu, kufanya kitu ambacho hujui ni nini unafanya. Na ndio nimekuambia mkesha kama huu unapoingia, usiingie tu pale kwa sababu unaomba. Mimi huwa nasikiliza hata mkiongoza ibada hapa. Nasikiliza ni nini unasema. Ukisimama kuongoza hapa, Salome karibu. Ukisimama kuongoza hapa, mimi nakusikiliza. Unaongoza nini? Unaongoza nini? Najua malengo yako ni nini. Uko na malengo ama you are there because you are there. Praise the Lord. Maana lazima uwe unajua ninaongoza, tunaenda hapa, tunapeleka hapa, tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Hivi yani hata mapepo kwa anga inajua mtu huyu kuna mahali anaelekea. Mtu aseme amen. So usiku wa leo nataka tukapate kuelewa jambo moja, ya kwamba kuna maombi ambayo lazima uyatilie maanani sana. Sema amen. One, maombi ya usiku. Sema maombi ya usiku. From 12, kutoka saa 6 mpaka masaa ya saa 9, hapo ndio huwa vitu za watu zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio vitu za watu huwa zinaenda. Na kama unaweza ukamanage kuamka hiyo masaa, kuamka kutangaza kwa anga yako moto, kuamrisha vitu kuachiliwa. Hebu mtu mmoja Nisomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Mpendwa mtoto wa Mungu, kutoka leo unapoingia kwa ibada ama mkesha kama huu, ingie ukiwa unajua mimi leo kuna malengo niko naye, nime target, kuna target, kuna vitu ambazo lazima usiku wa leo nikapata kuzifanya, na ukiingia utalala. Haleluya. Lakini kama una malengo unajua Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione umewahi andika insha siku moja. Ulikuwa unaambiwa ujaze nini? Ha?
Two paragraph.
2 pages, si ndio? Haleluya. Oh, hebu nione umewahi kosa maneno ukaandika nusu karatasi. Ongea ukweli tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaandika nusu, hivyo ndivyo maombi iko. Ukiona mtu analala, amekosa nini? Once. Amekosa, nitaongea nini sasa? Nitaomba nini? But yule mtu akona, kuna watu walikuwa wanajaza karatasi mbili, 2 pages. Unaona ako busy. 40 minutes, zinakuwa ngapi?
40.
40. 40 kitambo zishe amejaza. Kuna mwingine ako na karatasi nusu hapa. Na ametafuta vitu za kuandika. Amekuwa kwanza wanaume. Haleluya. Amekosa vitu ya kuandika. The same kwa maombi. Kuna watu ambao umeingia unatafuta vitu zile unaomba unakosa. Kwa sababu gani? Spiritually kuna vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sana. Anytime unapoingia unaanza kusikia mwili inaanza kuwa na uchungu, mwili inaanza kuwa na uchovu, unajaribu unasikia usingizi unaingia. Haleluya. Hebu maandiko nisomee Matendo ya Mitume 16:25 inasema aje? 16:25. Maombi. Usiku wa leo nataka tukapate kuelewa umuhimu ya maombi ya usiku. Sema umuhimu wa maombi ya usiku. Na wacha nikwambie kitu kimoja, mambo mengi huwa inatendeka usiku. Usiku. Kwa nini inatendeka usiku? Mchana people are busy kufanya mambo ya yaani maisha. Maisha. Haleluya. Mchana watu wako busy kufanya mambo ya maisha. Kwani si kila mtu ako kazi zake mchana, lakini usiku, usiku ndio mwizi, usiku ndio mchawi, usiku ndio malaya. Haleluya. Maana usiku hakuna mambo mingi. Ama usiku na mambo. Usiku ndio watu wamelala.
Lala.
Hebu nikuulize swali moja. Wewe unaweza enda kuroga mchana? Si utaonekana? Lakini usiku watu wamelala. Sasa usiku ndio mambo huwa inafanyika. Ndio nimekuambia angalau every day, angalau kila siku jaribu mtu aseme amen. At least kuamka saa 6, hiyo masaa saa 6, saa 7, saa 8, amka uombe. Amka uombe. Maana vitu nyingi destiny za watu zinaibiwa hiyo masaa. Hata watoto wakiwa kwa tumbo wanaibiwa hiyo masaa. Unaamuka unakuta mtu ameanza complication. Nini? Mtu alilala kwa salama, complication. Mambo kumbe usiku ndoto ziliota. Na ukitaka kujua mambo ya kiroho ni nini? Hebu salimia mtu mwambie ukitaka kujua mambo ya kiroho ni nini? Kwanza muulize unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Amekuambia anaitwa nani? Mumejuana? Haleluya. Muulize, mwambie usiku ndio kazi huwa zinafanyika. Mwambie ukitaka kujua mambo ya kiroho ni nini, muulize umewahi ota? Haleluya. Amewahi ota?
Yes.
Hebu nione umewahi ota ukiwa maybe uko kwa shamba unalima, maybe uko safarini unatembea, maybe uko kwa gari, ndoto kama hiyo moja hiyo. Kila mtu umewahi ota ndoto kama hiyo? Yaani either ni, yani nimesema either uko kwa shamba unalima, either uko kwa safari unatembea, ama maybe unapigana na mtu. Si umeota ndoto kama hiyo?
Yes.
Uliamka kwa kitanda? Nauliza, uliamka kwa kitanda ama mwili ilikuwa kwa kitanda pale? Mwili ilikuwa, lakini ulijiona umesafiri, ulisafiri na ukaona uko hata kwa gari ama uko kwa shamba unalima, unafanya mambo fulani, ama unaota mnakutana na mtu hata. Haleluya. Hebu nione moyo hata umekutana na mtu alikufa. Ukaota maybe shosh, maybe Babu, maybe nani, jirani, yaani mtu yote amekufa. Hebu mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Nione uliota na mtu amekufa. Hata mimi kuna wakati mmoja tangu niliota na jamaa mmoja alikuwa amekufa. Haleluya. Kwani wewe ulikuwa umekufa? Mlikutania wapi? Eh? Spiritually. Mtu aseme amen. Kwa hivyo wakati mtu amelala ama vita za kiroho vile ziko, kama unataka kujua nini hiyo inaitwa vita za kiroho, ni kwamba spiritually wewe uko mtu mara mbili. Ndio unaona mtu mmoja anabaki kwa mwili, anabaki kwa kitanda, huyu anaitwa body. Haleluya. Mwingine anaenda na anaenda kwa shamba, na anaenda hata kwa wafu. Haleluya. Anaenda kwa wafu na wanakutana na mwingine ako kwa mwili. Na Biblia inasema aje? Mwili na nyama hazifai. Haleluya. Mwili hazifai. Yaani mwili haufai kitu. Mwili huu haufai kitu. Huu ni mwili wa kubeba roho tu na nafsi. Praise the Lord. Na ndio unaona shetani ili akapate kukufinyilia, huwa anaweka mwili udhaifu. Anaweka mwili kupenda kukula. Anaweka mwili raha. Lakini mwili ukiota inabaki wapi? Kwa hivyo mwili haina kazi kubwa. Mwili haina kazi, lakini ndio inatumika. Hebu sema mwili wangu hautatumika kunikosesha vitu vyangu.
Mwili wangu hautatumika kunikosesha vitu huu mwili, mwili hautatumika
Sema huu mwili, sema mwili hautatumika kunikosesha vitu zangu.
kunikosesha vitu vyangu.
Haleluya. Kwa hivyo ukitaka kujua vita za kiroho zinafanyika aje, angalia vile unaota. Unaota na mambo ambayo hauna, lakini unayaona hivi, na ukiamka asubuhi hayako. But yale uliota spiritually ujue yako. Nilikuwa naongea leo na dada fulani, hatujawahi kutana, alipewa namba yangu. Akaniambia anaota akiwa analala na watu, wanaume wanakuja na wanalala na yeye. Na akaniambia hata kuna siku moja alikuja wa kwanza akalala na yeye, wengine wakamwambia, wakaambia, ai, umekaa naye sana, harakisha. Haleluya. Harakisha na mimi na sisi tu tuendelee. Na dada akaniambia hata wao wakanimalizia, wakaenda. Nikiamka asubuhi niko mgonjwa vizuri, hata kutembea ni shida. Praise the Lord. Sasa hiyo ni nini? Sema mambo ya kiroho. Mambo ya kabisa. Anaona wa kwanza ameondoka na wale wengine wamemwambia umekaa naye sana na sisi tuachilie tuendelee. Na kweli wakaendelea. Walipomalizia asubuhi akiamka ni mgonjwa. Ugonjwa na hizo ndoto zinatoana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu vita za kiroho ndizo huwa zinasababisha either uendelee ama ufilisike. Salimia mtu muulize umesikia? Na ndio unaona haufai kujipenda. Haufai kukaa kufikiri fikiri maisha yangu inakaa aje? Kwa nini maisha yangu iendelee? Wewe unauliza kwa nini maisha yako iendelee na unajua ni nini? Haleluya. Unajua ni nini? Wakati wowote unapoota ndoto mbaya na uone hiyo ndoto nimeota, hiyo ni ndoto mbaya hiyo. Uelewe spiritually kuna mipango inapangwa. Na usiposhughulika utakuta hiyo mambo imeanza kutendeka. Mtu aseme amen. That is why unakuta mtu anaombewa hapa, anakuwa delivered. Akishakuwa delivered, alikuwa mgonjwa, anapona na anasema maumivu imeenda. Imeenda wapi? Haleluya. Haujapewa painkiller, haujadungwa sindano, imeenda wapi? Because spiritually, kama unataka kubadilisha maisha ni katika ulimwengu wa kiroho, na watu wengi hawajui hiyo. Haleluya. Watu wengi hata wanaokoka ni kuokoka tu story. Kuhubiri, my friend, hata shetani anahubiri. Yes.
Iko ndoto niliota jana usiku, sijui ilikuwa jana ama juzi, ilikuwa I think ni juzi. Kings akuwa amejiendeshea, yaani ameharibu nguo yake asubuhi. Saa kuamuka, hiyo kitendo ikafanyika tu hivyo.
Ikafanyika. Aliota Kings mtoto amejaribu, amejiendea pupuu na kuamuka kweli ka Bwana Yesu asifiwe. Nini hiyo? Usiku mambo inatendeka, asubuhi. Haleluya. Hebu soma maandiko hapo. Matendo ya Mitume 16. Kwa sababu lazima watoto wa Mungu ukapate kuelewa. Na nimekuambia Florence, kuomba si kuomba tu. Kuomba ni kujua kile unafanya na kuwa na malengo. Ninalenga. Unapoingia kuomba ninalenga. Na ndio unaona hasa maombi ya vita hiyo imekataliwa na watu wengi sana. Haleluya. Imekataliwa na watu wengi sana. Kuna dada moja alikuwa anakuja hapa kitambo. Nilipokuwa namfanyia deliverance, pepo ilisema hiyo kanisa tuliwaibia maombi tukawaachia nyimbo. Unaweza kumbuka? Wewe ama Florence anaweza mmoja wao, hao wengine hawakuwa. Unaweza kumbuka kitu kama hiyo?
Yule alikuwa anatoka Karatina.
Mwenye aha, good. Alikuwa anatoka Kiratina. Uliza Dionisi. Yaani hiyo kanisa walikuwa wanaomba sawa sawa, lakini ikafika mahali maombi ikaondolewa, tukawaachia nyimbo. Nyimbo ni nzuri, lakini angalia ni nini hiyo. Praise the Lord. Nyimbo ni, ukitaka kujua nyimbo huwa hazitishi shetani. Mama Salome, enda kwa baa, anza kuimba. Yesu ni bebe, nibembeleze, ni bebe, nibembeleze, ni bebe. Nakwambia utaona walevi wameamka na vitu kuimba. Yesu ni bebe. Yesu ni bebe. Wapi? Kwa mbaa. Kwa mbaa. Hata wachawi wataimba Yesu ni bebe. Maana ni kuimba tu. Haleluya. But enda uingie kwa hiyo mbaa, anza kutangaza moto na pangua kila aina ya mipango ya kuzimu, na watu utaona wameanza kuangalia na macho makali. Wewe toa maombi hapa. Watakwambia aje? Toa.
Maombi.
Toa. Na nyimbo watakwambia toa nyimbo hapa. Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini hawatakwambia toa nyimbo hapa? Nyimbo huwanga zinashukisha uwepo. Salimia mtu mwambie nyimbo huwa zinashukisha uwepo.
Nyimbo zinashukisha uoga.
Na zinashukisha uwepo wa shetani ama uwepo wa Mungu. Haleluya. Ndio unaona hata ukiona wimbo, hata ile nyimbo za salamu zikiimbwa, unaona hata mtoto na hajui nini kinafanywa, unaona anaanza kufanya hivi. Mtoto na hajui nini kinaendelea, ni mix tu anasikia. Haleluya. Sijui kama tunapatana. Kwa hivyo ukiweza kuelewa maombi ni nini, prayers, what is prayers? Na by the way, kanisa inaweza ikaachiwa nyimbo, maombi ikaenda. Na unakuta ikifika wakati wa nyimbo, watu maombi, watu wanaanza tangaza moto. Haya. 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 Moto. Haya. Wacha kinanda iwekwe hapo. Tuanze kuruka. Utaona watu wameanza. Unauliza, na hapa ni wake, kwani tofauti ni gani? Si yote ni kuongea. Moja iko na haleluya. Moja ni vita, ingine hakuna vita. Kwani kuimba, hebu niwaulize swali moja usiku wa leo, wapendwa watoto wa Mungu. Hii kuimba na ibo ibo shangwe, na ibo ibo na ibo ni zake. Si bado ni sauti unatoa.
Yes.
Na hii kuomba tunatangaza moto, tunaondoa vizuizi na vikwazo. Si yote ni kuongea. Kwa nini kuimba ni rahisi kuliko kuomba? Yes, madam. Mimi nakufundisha na ujue tumekaa hapa tumekuwa hatuna, mlipeleka wengine wapi? Sinaona watu wanakuwa kesha wengi. Haleluya. Okay, sawa. Nimekuwa hapa karibu wiki tatu. Hatujakuwa na nyinyi Friday kama tatu.
Nakumbuka kenye unasema ni ukweli.
Ni ukweli?
Juu wakati nilikuwa huko Ilikuwa hata kama ni disco kubwa kabisa imewekwa. Kuna wimbo ilikuwa inawekwa wa disco.
Disco.
Kuna wimbo ilikuwa inawekwa akisema atakubariki. Unasikia?
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia.
Sasa hiyo inaingia sana.
Hebu tuimbeni hiyo wimbo. Akisema atakubariki,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
mwenye baraka zote.
Sasa tulikuwa tunacheza hizo zingine, lakini hiyo ikiingia unasikia ni kama karoho kengine kameshuka, unasikia vizuri sana. Ndio maana nasema hata shetani anafurahia tu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa disco, si kwa kanisa, ni kwa disco. Lakini akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu. Unakuta karoho kameshuka, yani haleluya. Salimia mtu mwambie jua siri ya maombi. Mwambie jua siri ya maombi. It is only prayers. Ni maombi tu inaweza ikafinyilia shetani. Haleluya. Ukiingia kwa nyimbo hata yeye mwenyewe anapenda hizo. Simpige makofi kama mmebeba Biblia. Haleluya. Jua siri ya maombi. Hebu tusomee maandiko hapo. Act 16. Act 16. Matendo ya Mitume 16.
In the book of Acts 16, verse 25, the Bible says, about midnight, midnight,
25. Aha. Yes. About midnight. About midnight.
midnight, Paul and Silas were praying
Sikiza. Paul and Silas were praying.
and
Angalia mtu mwambie Paul and Silas were praying.
Paul and Silas were praying.
Paul and Silas were praying. Na ndio huwa nawaambia wakati ambapo hata kama unaimba ni wimbo wa kuleta uwepo wa Mungu. Ukileta uwepo wa Mungu inakuingiza kwa prayers. Were praying and singing harmony.
singing hymns to God. And the other prisoners were listening to them.
Were listening. Praise the Lord. About midnight. About midnight. Na kuna sheria moja nakuanga naye yangu. Haleluya. Nikienda kesha mimi naendanga kuomba. Naenda? Sikuja kesha kwa sababu yenu. Hapana. Mimi na wacha nikuambie kama unataka kushinda kesha ama maombi yoyote, wacha kwenda maombi kwa sababu ya wengine. Hebu sema kutoka leo. Sema kutoka leo. Sitaenda maombi kwa sababu ya mtu mwingine. Sema nitajua siri ya maombi. And the other prisoners were listening to them.
To them.
Na wale maabusu wengine, wale wafungwa wenzao walikuwa wakiwasikiliza. They are there but they were not praying. They were just listening.
Listen.
Salimia mtu mwambie walikuwa pale, lakini si ati walikuwa wakiomba, walikuwa wakiwasikiliza. Kuna watu wanaenda kusikiliza wengine. Haleluya. Mnaweza kuwa tuko hapa kama vile tuko hapa kesha leo, lakini kuna watu ambao si hawaombi, hawajui siri ya maombi. But Paul and Silas were praying and singing. Yaani walikuwa wakaingia katika maombi. Hebu sema maombi. Sema maombi.
Maombi, maombi, maombi,
Sema maombi. Sema maombi. Wakaanza fire kwa jela, tunatangaza neema mpya, kila aina ya vifungo zina katika leo, zina. Haleluya. Mtu aseme amen. Na ndio unaona huwa na encourage brothers kujua maombi ya vita. Maana usipojua vita za kiroho kuna mahali utaweza ukafika. Kweli kabisa, utakuwa una vita na mapepo hivi.
Na ndio unaona ukianza maombi ambayo ni maombi ya kuchokora ufalme wa kuzimu, maombi ya vita, wewe unakuta vita zinaanza kuinuka. Kwa nini zinainuka? Kwa sababu, haleluya. Hebu nikuulize swali moja. Wakati ambapo nakuja na kugonga kaka hapa, tunakuja napita, aniulizi. Unajua hakuna vita. Hakuna.
Na vita.
Lakini namchoko. Haleluya. Na siku ile nitaingia nikiamua kumpiga nikamate. Unataka nini na wewe? Hebu sasa kuja unigonge. Umezoea kunigonga. Pita tu, si nimekuruhusu. Haya, enda. Haya, kuja tena. Okay. Huwa unataka nini na mimi? Huwa unataka nini na mimi? Sasa vita imea? Lakini wakati nimenyamaza hakuna vita, si ndio? Kwa hivyo wakati ambapo sijaamua kupigana na huyu, ataishi kunichokoza, lakini hakuna, ananigonga mabega, anapita anaenda na nyamaza. Lakini siku ile nitaamua ni haki sasa nimwambie hapana, umenizoea sana, ni kupigana. Unajua sasa na yeye tutaanza kupiga. Kwa hivyo hata kama nitashinda naweza umia, lakini kuna sasa kuna hatua spiritually nimechukua. Salimia mtu mwambie anza kuchukua hatua. Hizo ndoto ambazo unaona unaoteshwa, ndoto za mabaya, unless uamke, hiyo maisha unaona ni ya kawaida, hautoki mahali moja. Hata huduma kama hii niliwaambia ili ikapate kuinuka, kuchukua kwenda hatua ingine spiritually, lazima tuwe tayari. Haleluya. Kumchokora shetani na kumwambia lazima uachilie. Hebu soma hapo maandiko tena. Na mtu wa Kiswahili anisomee.
Biblia inasema about midnight.
About midnight. Midnight ni saa ngapi?
Sio.
Eh?
Saa 6.
Saa 8.
Saa 6 usiku.
Sita.
Ndio nimekuambia hiyo masaa, please wale mko kesha leo. Hata siku zile ambazo si za kesha, make sure unaamuka. Make sure unaamuka. Na wacha nikwambie, ukizoea. Isiolo nimekaa for 2 weeks. Hizo wiki zote. Bwana Yesu asifiwe. Imagine saa 6 ikifika najipata niko nje. Napiga maombi, napiga maombi, napiga maombi. Nje kwa compound. Hallelujah. Na hiyo kitu imeingia kwa sababu gani? Ukishaamua Roho wa Kristo ataanza kukuamsha. Na ukiamuka ni maombi gani unaenda kuomba? I remember kitambo kidogo, miaka ya nyuma huko kabla kiroho sijaenda sana, nilikuwa ninaamuka kuomba hiyo masaa. Sijui ni nini, kitambo nilikuwa hiyo. Hallelujah. Nilikuwa hiyo mambo najua sana. But nilikuwa nikiamuka kuomba hiyo masaa, nyumba inagongwa. Pa, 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 pa. Yaani ile mshtuko nitastuliwa. Kitambo nijipambane tena niombe. Masaa imeisha. Pigia Yesu makofi. Hiyo ni kitambo. Maana unajua spiritual babies huwa wanachezewa sana. Na utoto wa kiroho by the way si kuwa ati wewe ni mdogo. Hallelujah. Utoto wa kiroho unaweza kuta uko na madevu. Unaweza kuta hata uko na mvi lakini uko mtoto wa kiroho. Wewe ni mtoto wa kiroho. Unaweza kuwa uko na mwili mkubwa, unaweza kuwa hata kanisa unaenda sana. Hallelujah. Hata ulianza kanisa kitambo, miaka mingi, lakini wewe ni spiritual baby. Uliza mtu wewe unakomaa ama uko mtoto tu. Sasa wakati huo nilikuwa nikiamua kuomba, ukweli kabisa nikiamka kuomba. Kuna wimbo wa mhubiri moja nilikuwa napenda kuweka sana ya worship. Ninaingia naweka hiyo kawimbo, ninaingia kwa prayers. Wakati naingia mabati inagongwa, pa, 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 nasikia kitu inapitia huko inaenda. Lakini the more niliendelea, hiyo kitu iliondoka. Sasa hiyo tulikuwa vijana vijana ndio tumeanza kujua jua mambo ya maombi. Sema maombi ya vita. Sema maombi ya vita. Hebu tusomee hapo. They were praying. Na usiku wa leo nataka mkapate kujua the secret of prayers. Siri za maombi. Siri za maombi. Na kuanzia leo hata tunapotoka hapa, anza kujifundisha Siri za maombi, kuomba, maombi ya vita, kutangaza na kudeclare katika anga yako ya kwamba ninapenya, ninaenda, sitazuiliwa. Hebu sema sitazuiliwa.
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 Hebu nione kitambo umewahi mtu kamwambia wewe kuanzia leo hautaishi kunitishia, hata mimi nimeamua tutapigana. Hebu inua mkono. Hata utotoni. Bwana Yesu asifiwe. Naona karibu kila mmoja. Haleluya. Naye shetani kabla hujamwambia ya kwamba tunapambana, hautanitishia, haitaenda vile unataka. Unakuta anahisi kuchezea tu. Haleluya. Lakini ukitangaza vita, unaipigana, mwisho utashinda. Sema nitashinda.
Nitashinda.
Sema nitashinda.
Nitashinda.
Katika anga ya Nakuru, sema nitashinda. Sema katika anga ya hiyo familia yangu, sema nitashinda katika jina la Yesu Kristo.
Nitashinda.
Yes, kuwa mmoja ambao utaleta mabadiliko in that family. Si ati kila siku unasema tukiingia kwa maombi ndio mambo inaharibu. What is that? Hebu uliza mtu hiyo ni nini sasa? Ati nikiingia tu kwa maombi ndio mambo ina na hata kabisa unaongea hivyo. Kwa hivyo maombi ni mbaya. Ni maana hujajua vita za kiroho. Haleluya. Nimekuambia kuna watu ambao akienda tu hivi hata kusimama, shetani wanaanza kulia. Na kuna mwingine anaenda wanaanza kucheka. Ati mlikuwa mnarekodi wimbo mnafanya nini? Unasikia karoho kame? Na mko disco. Eh? Mko disco.
Nasikia kaupako kengine kaupepo kanashuka.
Yaani kuna kauwepo kameshuka.
Unacheza kuliko vile ulikuwa unacheza ingine.
Yaani disco unacheza kuliko vile ulikuwa una, na ni Mungu alikuwa anacheza kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kauwepo kana, na ile wimbo si ni ya Mungu tu.
Kanashuka.
Akisema atakubariki.
Atakubariki.
Na ndio unaona nyimbo nyingi haleluya. Kuna nyimbo ambazo tunaimbanga tu kwa sababu ya kujihurumia. Haleluya. Kujitia nguvu. Kujitia? Hata hiyo wimbo ya Yesu nibebe, nibebe, Yesu nibebe, nibembeleze, nibe. Si ni yako tu. Ama
Yeah.
Akisema atakubariki kweli, hiyo inapatia Mungu utukufu ama ni yako tu? Si ni yako ya kuji-encourage. Sasa unafikiria shetani atatishwa na hiyo? But ende uanze fire, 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 fire follow me. Fire, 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 fire follow me. As the day of Pentecost, fire follow me. Hakuna mlevi ataimba. Hiyo disco hakuna. Ama itaendelea hiyo disco? Hiyo haiendi. Hiyo haiendi. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hiyo lazima tuelewe vile kunaenda. Lazima tuelewe vile kunaenda. Na kuna wimbo utaimba ukute hata walevi wanaanza kulia. Amen. Wanaanza kulia tu, lakini maombi, enda uanze kuomba. Hebu endelea. Sema maombi. Sema maombi. Na vile unaingia kesha, my dear brethren, please, kuanzia leo hivi unaweza ukatoka ukakosa kutoka na kitu kingine. Kwa hii mkesha, toka ukiwa unajua ya kwamba what is prayers? Maombi ni nini? Maombi ni nini? Na nahitaji kuomba namna gani? Kwa hivyo lazima niwe na malengo. Niko na target, nina target usiku wa leo.
About midnight, Paul and Silas were praying and singing
About midnight, were praying and singing
hymns to God.
Sema amen. Mtu wa Kiswahili anasema
Lakini panapo usiku wa manane,
panapo usiku wa manane,
Paulo na Sila
Paulo na Sila
walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za sifa. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, Unastahili Bwana wa mabwana, stahili kuabudiwa. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Haleluya! Yaani walikuwa wanaomba, they were in prayer mood. Mtu aseme amen. Yaani prayers. Hebu tuangalie kitabu cha the same book, Matendo ya Mitume, hiyo Act. Tusomee Act 12. Act 12. Act 12. Ninaongea kuhusu maombi because tunaingia katika maombi. Usiku wa leo nataka tuombe. Tutafunguliza anga, tutaondoa vizuizi na vikwazo katika anga. Kuna mtu mmoja, kijana mmoja, alikuwa anapakawa sana na mapepo. Aliniambia siku moja aliota ndoto, ati akaona anga ya Free Area yote iko na pasia ya black. Iko na pasia ya black, yani imefunikwa. Sasa nikuulize swali moja. Haleluya. Kusipopatikana watu ambao hawatatangaza moto kwa anga hii, wafungue anga ya Free Area, wafungue kuwe na upenyo, si watu wataendelea tu kufunikiwa? Haleluya. Na si mwingine, ni mimi na wewe. Salimia mtu mwambie ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Bwana. Mimi na wewe. Ni mimi na wewe tutafungua anga hii. Ni mimi na wewe tutafungua anga yetu. Sema amen. Yes, aliniambia aliona Free Area yote ikiwa na imewekwa kitu kama pasia kwa anga hivi, kipasia ya black imefunika. Amen. Yes. Na ukitaka kujua unakamatwa, angalia ukianza kuomba unasikia mwili unaisha nguvu. Haleluya. Unaisha nguvu kabisa. Lakini ukianza mambo mengine unasikia uko active. Unasikia you are very active. Hebu tusomee maandiko. 12 12.
Biblia inasema panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akawaua, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana Kwa upanga.
Na akiona ya kuwa inawapendeza Wayahudi,
Yaani na huyu mfalme alipoona inawapendeza Wayahudi, yaani James amekatwa kichwa akauliwa. Na mfalme alipoona hii kitu inapendeza sana Wayahudi,
akaendelea akamshika na Petero.
Akaendelea hata Petero akashikwa.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani,
Akamweka gerezani,
akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
vinne wanne wanne wamlinde, Mtu aseme amen. Hata auliwe. Unajua kuna mapepo imezoea watu. Sema kila pepo.
Kile ni Kile ni ya mapepo.
Sema kila pepo imenizoea.
Imenizoea.
Iwe ni pepo ya umaskini, iwe ni pepo ya magonjwa, iwe ni pepo ya madeni, iwe ni pepo ya aibu.
Mapepo za pepo zote Pepo Usiku wa leo, pepo kushughulikia.
Sema usiku wa leo, wewe pepo na kushughulikia. Sema umenizoea sana, lakini utaniachilia.
Umenizoea sana, Lakini utaacha Utaacha
Utaacha watoto wangu, utaacha maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yes, kuna tupepo tumezoea watu tu. Unakuta ni kapepo ka madeni kanakufuata tu. Unakuta ni kadeni ka aibu, yani ni kapepo ka aibu kanakufuata tu kila wakati, ni kuaibika. Yani unaona tu aibu, madeni. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta ni kapepo ya magonjwa, unakuta kwanza ukiingia kesha kichwa inakuuma, una koo inapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Koo inapotea kabisa. Mwingine unasikia unaumwa na kiuno, mwingine unaumwa na mguu.
Hapo nje.
Umefika sometime mguu
Unasikia ati kizunguzungu?
Mguu ni mzito.
Yaani anasikia miguu kabisa ni mzito.
Kama umevaa boots.
Kama umevaa boots. Sasa nikuulize swali moja. Kuimba ukirukaruka na kutembea ukiomba ni gani rahisi? Na ukianza kuimba ulikuwa unaimba, si ndio?
Eh.
Ukianza kuimba hakuna gambuti. Haleluya. Akianza kuimba hakuna gambuti.
Kama
Lakini akianza kuomba, kwanza hiyo maombi hiyo ya kuharibu hiyo kazi ya shetani, anasikia amevalishwa gambuti. Ainuki, miguu hainuki. Najua naongea na mtu. Haleluya.
Amen.
Wakati unasikia mambo kama hayo, ama unasikia ukiingia maombi unaumwa na kichwa, macho inaanza kusikia vingine, yani to complications. Haleluya. Jua umekamatwa. Kuna ingine ulituelezea unasikia kizunguzungu.
Mm.
Eh?
Eh.
Unasikia mwili yote imekuwa joto na niko baridi.
Eh.
Alafu unasikia
Kizunguzungu.
the more uliendelea kupigana iliisha.
Iliisha. Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maombi ukiomba shetani hawezi akakuuliza. Kuna maombi shetani haulizangi watu hiyo, maana haimuguzi. Lakini kuna maombi ukianza kuomba inaendea shetani direct. Ulisikia yule mtu alikuwa anaongea hapa, anasema hiyo maombi ya tupa, tawanya, fire. Tulienda siku moja Chechelezi in Isiolo. Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwepo hapo utaelewa tu vile nasema. Tukaenda maombi tukasema fire, fire, fire. Watu walikuweko wakaona paka zimekimbia, wakasema sasa nimaliza. Nimaliza. Unajua watu walienda wakajifungia. Walienda wakajifungia maana walisikia fire wakajua ni marisasi inapigwa. Ulikuwa kwa hiyo maombi. Haleluya. Fire, hata paka zenyewe zilikimbia. Na ni maombi ya nje. Wanaume walienda wakajificha usiku. Asubuhi ndio waliuliza mahali kesha ilikuwa, kwa usiku marisasi ilikuwa inapigwa. Tulisikia fire, tukajua fire. Tumekuwa fire. Haleluya. Mtu aseme amen.
Amen.
Na hiyo maombi ikawa na impact kubwa sana. Impact kubwa sana. Because watoto wa Mungu, anytime when you are praying, when you pray, make sure unajua kile unafanya.
Fanya.
Kile unafanya. Usiombe tu, jua kile unafanya na uwe na malengo. Hebu tuendelee.
Verse number 5 inasema, basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi.
Aha. Aha. Nalo kanisa likamwomba, wakaachana mchezo. They prayed, they prayed earnestly. They prayed, wakaomba. Mtu aseme amen.
Amen.
Wakaomba kwa juhudi. Na nimekwambia wewe usikuje kuombea, usikuje kuongoza watu kanisani hapa. Unasikia wewe? Usikuje kuongoza. Ukuje kufanya nini?
Kuomba.
Ukuje kuomba. Nimekwambia hata mimi mwenyewe, mimi sikujangi kuongoza. Ni vile nakuanga tu na neno la kuambia. Na kujaga kujiombea. Sema kuomba.
Kuomba.
Sema kuomba.
Kuomba.
That is why unaona nikiingia kwanza nakaa hapo nje. Some hours nikiomba, nikiomba, nikipiga maombi, alafu kutoka hapo naingia. Kama kuna mtu ninaongoza, naongoza. Kwa hivyo usiku kuanzia leo anza kujua siri za maombi. Nalo kanisa likaomba Mungu kwa juhudi, ni kwa ajili ya Petero.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule,
Usiku ule ule
Petero alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Sema usiku ule ule.
Usiku ule ule.
Nani anaomba?
Kanisa.
Maria. Nani anaomba? Maombi ya kanisa, maombi ya waumini inafungua Petero akiwa jela. Nataka muelewe vile mambo ya kiroho inafanyika. Maombi yako ya usiku wa leo inaweza ika-unlock school fees ya watoto ya nyumbani. Haleluya. Maombi Familia, huwa unafuata familia. Haleluya! Badala ugonjeke, unakuta umekaza hiyo magonjwa. Mimi sitapatwa hiyo magonjwa ya kifamilia, magonjwa ya kansa, pressure, diabetes iliua mama yangu, ninaikataa hiyo diabetes ambayo ilishika ndugu zangu, dada zangu, hiyo roho ya magonjwa kwetu naikemea, naiondoa, naikausha kwa damu yangu. Haleluya! Yes, kama unajua kile unafanya, unakuta hiyo maombi, that prayer inakuondolea magonjwa ya kifamilia. Hiyo maombi hiyo ambayo umejua kile unafanya inakuondolea umaskini ambao ni umaskini wa kifamilia, inakuondolea hiyo roho ya nuksi na kisirani. Maana kuna watu ambao ni nuksi na kisirani, maana hawajawahi jua the secret. Haleluya! Sema maombi ya usiku, sema maombi ya usiku. Na nataka kuanzia leo tunaanza kubadilika. Sema amen. Tunaanza hata nataka tuanze kufanya hiyo maombi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tunakuwa kama ni saa 6 tumeamka, tunaingia katika prayers. Sema amen. Na ukiwa unajua ni nini unaomba, nimekuambia unaweza ukaondoa misingi fulani ya katika familia yako. Na najua ya kwamba wakati naongea about misingi, si mnajua naongea kuhusu nini? Kuna watu ambao misingi yao ni maskini. So unakuta katika familia watu wote ni maskini, hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Na hiyo pepo naikemea kwa jina la Yesu. Poverty is demon. Salimia mtu mwambie umaskini ni pepo.
Maskini ni pepo.
Ama unaipenda? Hebu sema umaskini ni pepo.
Umaskini ni pepo.
Sema nimekataa hiyo roho ya umaskini.
Nimekataa hiyo roho umaskini kwa jina la Yesu.
Na nitaing'oa.
Na nitaing'oa.
Sema nitaing'oa.
Nitaing'oa.
Sema nitaing'oa.
Nitaing'oa.
Haitatawala maisha yangu.
Haitatawala maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ambayo mimi huwa naomba sana. Na ile maombi huwa naomba, ninaangalianga naona kuna mahali sikufika. So huwa napigana na hiyo pepo nikiambia Mungu watoto wangu lazima watafika. Na hata nikiingia kwa maombi, I declare in the mighty name of Jesus, kila roho ilinizuia nisifike pale, haitazuia watoto wangu wasifike. Wewe pepo uliyenizuilia nisipate hiki, hautazuilia watoto wangu, maana wakati huo sikuwa najua, lakini leo nimejua. Pepo hata toka, achilia destiny ya watoto wangu. Haleluya! Hiyo ni maombi, unajua unafanya nini. Amen. Hiyo ni maombi, unajua unafanya nini. Hauchungiki kuombaomba tu. Hauombaombi tu kuomba maana watu wanaomba. No. Sema siri ya maombi. Na by the way, kama kuna kitu inaweza ikabadilisha your life completely, your destiny, the destiny of your children, it is only prayers. Sema prayers. Sema prayers. Sema prayers. Sema prayers. Come on, say, shout prayers.
Prayers.
Prayers. Hallelujah. Maombi inapigana nayo. Shetani anapigana na maombi. Mimi nimekuambia hapo ukiwekea watu Mugithi. Mugithi. Mugithi night. Ama tuanze Mugithi night. Friday hiyo ingine. Sema Mugithi night. Mugithi night nakwambia utaona watu hapa maajabu. Utaona watu. Wengine ni mayolo unaona wanafanya hivi. Ya, na hata hawajui ni kanisa. Lakini sema maombi. Amen. Maombi hiyo hapo. Hiyo inafanya watu kubweka. Na hiyo maombi inafanya watu kubweka. Hiyo ndio kitu ambacho unahitaji kujua siri yake. Sema usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Natamani nijue siri ya maombi. The secret of prayers. The secret about prayers. Hallelujah. Tuendelee.
Biblia inaendelea kusema, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana
Mara malaika wa Bwana
akasimama karibu naye,
akasimama karibu na yeye,
nuru ikamulika mle chumbani,
nuru ikamulika mule chumbani.
Akampiga Petero ubavuni, akamwamsha, akisema, ondoka upesi.
Yes. Yes. Ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Minyororo ya Petero ikamwanguka mikononi.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Jifunge, kavae viatu zako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
yako ukanifuate. Akatoka nje, akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli
Akatoka nje, akamfuata, wala hakujua ya kuwa ilikuwa ni kweli, aliona ni kama ndoto tu.
yaliyofanywa na malaika.
Yaani Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambao ni maombi ya juhudi. Maombi ambao unajua unafanya nini. Haleluya. Unajua kuna maombi ambao mtu anaombanga, umewahi choka na kitu, ukaomba maombi ya hasira. Haleluya. Ukaomba maombi? Hebu nione uliomba maombi ya hasira na ikafanya kazi. But yes, ninajua wewe kuna siku moja uliona mambo, yani ukaomba. Haleluya. Na ikafanya kazi. Maombi ya juhudi. Maombi ambao uko, yani hata moyo unakuta hata yule ako hapo usikii pia anasema. Haleluya. Usikii? Wewe uko katika jina la Yesu Kristo. Hata yule mtu ako karibu na yeye na anaomba haumsikii. Ukiona unasikia vile watu wanaomba, ujue uombe. Salimia mtu mwambie, ukiona unasikiliza vile watu wanaomba, mwambie ujue wewe uombe. Haleluya. Mtu yule anaomba anasikianga saa wengine ni kelele tu anapiga. Yaani hata ukimuuliza fulani ameomba nini, ajui. Maana yeye ako katika juhudi. Anajua. Haleluya. Usiku wa leo kuna kitu nimekuja kubadilisha. So Peter akagongwa, mwangaza ukamulika mle chumbani. Na Biblia inasema malaika akamwambia, toka, amka, amka Peter, twende, vaa viatu, vaa mshipi, jifunge. Akaondoka. Hakuwa anajua nini kinaendelea. Kwa sababu gani? Kuna maombi inaendelea mahali. Salimia mtu mwambie kuna maombi inaendelea mahali.
Kuna maombi inaendelea mahali.
Hebu nikuulize Maureen, sasa katika familia yenu kuna mtu anakuombeanga wewe?
Labda mamangu, labda mama yangu.
Yeah? Ako serious ama ni ile tu?
Ile serious, ile serious.
Eh? Ile serious. Unajuaje ni ile serious? Anajua maombi ya kupangua mipango ya shetani.
Hapo sasa siwezi jua, hapo siwezi jua.
Yeah? Huwezi jua. Kama umewahi sikiliza akiomba, lazima uwe unajua kama anajua. Unajua kuna ile maombi tu na baba ile siku omba, unajua. Haleluya. Ile maombi tu ya hey, yani unalia tu maombi, baba, angalia watoto wangu vile wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, wacheni niwaambie, Biblia inasema omba. Fanya nini? Omba. Kuna kitu nilikuwa nasema ndio nikuelezee. Ukiona hauna mtu ambaye ako juu kimaombi, amesimama na wewe, jua ni wewe. Haleluya. Mimi kuna kitu wanaambia watu. Mtu kama mimi, haleluya. Mtu kama mimi. Sasa kwa kama sasa nimelala kwa sasa siku mbili. Mahali tunalala ni chini, nje. Hiyo gharama ninalipa. Mtu aseme haleluya. Watoto wangu hata wasipoomba, si wameombewa kama Petero? Petero hajaomba, lakini kuna watu wanaomba ni kwa ajili yake. Na ndio niliwaambia maombi, ukifika kwa stori za maombi usiwahi jilinganisha. Usiwahi? Maana unaweza kuta Salome ni wewe na unajilinganisha na mtu anaombewa. Kuna watu ambao wanaombewa, kuna watoto wanaombewa, kuna wanawake wanaombewa, kuna wanaume wake zao ni waombaji hatari. Kwa hivyo hata wasipoomba utakuta mwanaume anaendelea tu, anaendelea kufanikiwa, na wewe unajilinganisha na yeye. Hallelujah. Yes. Kuna wanawake wanaombewa, waume zao they are very prayer. Wakiingia they cover them. Wanawafunikia na damu ya Yesu Kristo na moto.
Wewe enda kwa mlima, kuwa tayari, sema haleluya. Enda mikesha, lala huko kuhangaika. Na nimekwambia ili ukapate kufanikiwa kwa mambo ya maombi lazima ujikatae. Sema kujikataa.
Jikata.
Sema kujikataa. Yes, you must deny yourself and take what?
Cross.
Your cross. You must do what?
Deny
Deny and take.
the cross.
Yes. Salimia mtu mwambie lazima ujikane.
Lazima ujikane.
Mwambie kujikana na kuchukua msalaba.
Jikane. Cross.
Na kuchukua. Kwa hivyo Peter alikuwa anaombewa. Peter alikuwa anaombewa. Kuna watu wako kwa nyumba mahali wanamwombea. Riba baba baba, fire. Hiyo roho ya kukamata watu, hiyo roho ya kufunga funga watu, tunaikemea, tunailaani. Baba, tunatangaza hiyo minyororo imefunga Petero, ikatike leo, ikatike, ikatike. Kumbe malaika amekuja ukweli na akakata minyororo. Amen. Malaika amekuja na akakata minyororo. Ndio nimekuambia ile maombi unaomba usiku iko na uwezo wa kuunlock your destiny. Iko na uwezo wa kuunlock your money. Mtu aseme amen. Bora ukuwe unajua kile unafanya, si ile maombi ya mchezo. Na ndio nataka hapa tuanze kuwa na maombi serious prayers. Mimi nakumbuka nikiwa Isiolo. Na wale mnajua niliwaelezea. Niliambiwa siku ile sauti yako itaenda chini, umeshindwa. Lakini kama sauti yako itaendelea kuwa juu, utaendelea kushinda na utaendelea kwenda. Haleluya. Mimi kama kuna kitu kwa sitaki mchezo, yani sitaki mchezo naye ni maombi. Maombi. Maana shetani hatishwi na kitu kingine. Hiyo vitu vingine wewe fanyeni. Lakini maombi huwa hataki hiyo. Tuseme amen. Na ndio unaona wapendwa watoto wa Mungu, imefika mahali tukapata kuelewa siri ya maombi kama Yesu Kristo. Na hata ukisikia wanafunzi wa Yesu wanaambia Yesu, Yesu tufundishe maombi kama vile naye Yohana alifundisha wanafunzi wake. Meaning that hata wanafunzi wa Yohana walikuwa wanajua about prayers. Walikuwa wanajua kuhusu maombi. Ukiangalia siku hizi kanisa mingi, maombi ni ya dakika ngapi? Kanisa yenu maombi ni ya dakika ngapi?
Ilikuwanga 1 hour. Ilikuwanga nikikuwa huko ilikuwa 1 hour.
1 hour. Maombi tu peke yake ama plus worship.
1 hour maombi peke yake. Kuanzia 5 mpaka 6.
Kuomba ama kuabudu?
Kuomba.
Kuomba. Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa mengi huwa maombi ni tunaingia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe mkate wetu wa kila siku, riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na wanaotukosea, usitutie maofuni, lakini tusamehe na yule mwovu, kwa utukufu wako na heshima. Haleluya. Alafu nakuta tuingie Inuli, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Amen. Okay, tuingie katika sifa. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza, anaweza. Oh, okay, Bwana Yesu asifiwe. Alafu sadaka tunatoa kabla hatujahubiriwa, ili watu wasiende na sadaka, wasiende na sadaka. Haleluya. Mhubiri 30 minutes. Mhubiri 30 minutes. Hebu niulize swali moja. Wewe unataka Mungu akusaidie na hata time yako haupatii Mungu time yako. Haleluya. Imagine Monday job, Tuesday job, Wednesday job, Thursday job, Friday job, Saturday job, Sunday. Mungu ni 30 minutes. Na unataka Mungu akusaidie. Hata kama wewe ungekuwa ni Mungu kweli. Haleluya. Florence, hata ungekuwa ni Mungu, kuna kitu ungepatia watu? Yeah? Kuna kitu ungewapatia? Sasa wewe jifanye wewe ni Mungu sasa leo. Salome. Hebu jifanye wewe ni Mungu sasa. Imagine watu shughuli zao the whole week wako kwa mambo yao, kwa nyumba ni vipindi, wamewatch vipindi vyao nini, alafu wanaingia kwako. 1 hour. 1 hour hiyo wameimba, wameabudu.
Wameomba na wamesikia neno na wameenda nyumbani. Hata wewe ingekuwa ni Mungu kweli, kuna kitu ungewapea? Kuna kitu ungewapea? Hakuna. Angalia time na Mungu wako, angalia time ile unakaa na Mungu wako. Nilikwambia masaa kidogo ya kukaa na Mungu ni 3 hours. Hiyo ni kwa ibada moja. Haleluya! Ibada hiyo ni ibada moja hiyo, 3 hours at least, ile masaa kidogo kabisa, masaa 3. Sema amen. Inaenda mpaka 6, 6 hours. Ukikaa na Mungu tu baba, yaani mnakaa mpaka mnapendana na Mungu, mpaka mnazoeana na Mungu, mpaka hata Mungu akienda anasema niko na rafiki. Sema niko na rafiki.
Niko na rafiki.
Unajua kuna nyimbo zingine hata watu wanaimba, Yesu ni rafiki yangu, Yesu ni rafiki yangu, Yesu, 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 Yesu ni rafiki yangu, Yesu ni rafiki yangu. Yaani huyu rafiki hata hamjuani. Haleluya! Ni mtu gani ako na rafiki? Rafiki kwanza ni kukulania, mnakula pamoja, amen. Unakuta kuna vitu mna spend, halo, amen. Alafu unakuta muda mwingi mnakaa. Yule rafiki yako mlikaa naye muda gani? Yule rafiki muda gani? Haleluya. Yaani yule rafiki ambaye ulikuwa naye mama, ile masaa kidogo mlikaa naye ni gani? Yeah?
Si chini ya 1 hour.
Si chini ya 1 hour. Na hakuna kitu, ni urafiki tu. Yaani hiyo kukaa pamoja because she is your friend. Salimia mtu mwambie, if God is your friend, you must have time with him.
God is your You must have time with him.
Hallelujah.
Amen.
Kama Mungu ni rafiki, lazima uwe na time na. Lakini ukiona hauna time na Mungu, pio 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 pio, yaani wewe tu kila wakati kukimbia, kukimbia, yaani kuna mtu unakuta ako hapa na anakumbuka kipindi. Ako kwa ibada ya Jumapili na anakumbuka kipindi anaenda kufanya na ngoja pastors. Sisi tulikuwa na ndugu watatu, tulikuwa ndugu watatu, tulishikana na ndugu watatu, I remember. Tulikuwa tunaenda kufanya kazi Jumapili, biashara. Na tukakaa siku moja, tukaangalia, tukaona wakati wote pastor akichelewa na ibada, tunaanza kumwangalia, kuangalia masaa. Maana tunajua pastor anamalizanga ibada saa 7 ama saa 8. Leo amepitisha, ameenda saa 8 na nusu. Ai, anatuchelewesha, anatuchelewesha, anatuchelewesha. Hatujaenda kufanya kazi. Siku moja tulikaa tukauliza, na hii kazi hatuwezi tukapatia Mungu masaa yake. Do you know what? Unajua tuliamua na tukaachana na kazi za Jumapili, tukasema tukifunga Saturday tena hata kama ibada itaisha saa 4, wacha twende tufanye nini? Tupumzike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya Mungu. Lakini wale ndugu tuliokuwa na wao wengine walioendelea na hizo kazi za Jumapili, hata leo waliachana na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo lazima uangalie. Yaani kuna mambo ambayo unakuta ni mambo iko inafanya Mungu asionekane katika maisha yako. Hebu sema kutoka leo. Sema kutoka mkesha wa usiku wa leo.
Kutoka kwenye mkesha usiku wa leo.
Mimi mwenyewe nitaanza kufikiria kuhusu ufalme wa Mungu, kuhusu maombi, kuhusu kukaa na Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Nitaanza
Sema Roho wa Kristo nisaidie. Wakatoka.
Biblia inasema minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Malaika akamwambia, jifunge, Kavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako, ukanifuate.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako, Ukanifuate.
Akatoka nje, akamfuata, Wala hakujua ya kuwa ni kweli,
Akatoka nje, akamfuata. Wala hakujua ya Kwamba ilikuwa ni kweli.
Yaliyofanywa na malaika.
Sema amen.
Amen.
Hakujua ni kweli, lakini kuna watu wako mahali wanafanya nini?
Maombi. Maombi.
Sema wanaomba.
Wanaomba.
Sema wanaomba. Na hiyo maombi inafanya Paulo minyororo inakatika, na anatoka nje na anaacha mahabusu wengine. Aliacha mahabusu wengine, other prisoners, na akaenda. Na alikuwa amefungwa kwa katikati ya maskari. Kwa hivyo maombi, watoto wa Mungu, maombi ambayo ni maombi unajua unafanya nini. Si ile maombi tu ya msaa msaa. Maombi unajua unafanya nini. Hiyo ni maombi ambayo huwa inakata minyororo, ni maombi ambayo huwa inafungua milango, ni maombi ambayo huwa inabadilisha hali, ni maombi ambayo inakuondolea laana, inakuondolea. Haleluya! Leo nataka uamue na useme mimi ile maisha ya wazazi wangu walikaa sitakaa. Amen. Ile hiyo roho hiyo inasumbua familia yetu, ana kifua kikuu, ana pressure, ana magonjwa sijui kani, unasema hiyo magonjwa itanifuata. Sema haleluya. Utaomba na utasimama. Lakini usipoomba, unajua utaona tu inakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Sema James amekamatwa. Amekatwa kichwa. Sema Peter naye amekamatwa na amefungiwa. Kuna mtu alisema wembe ni ule? Sema wembe si ule ule. Sema ule wembe ulionyoa ndugu zangu na dada zangu, hiyo wembe ya umaskini haitaninyoa. Hiyo wembe ya magonjwa haitaninyoa. Sema huo wembe wa mahangaiko na aibu, kutoolewa haitanyoa watoto wangu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo ni prayers. Tuseme amen. Hebu soma hiyo, that is hiyo mstari. Uko verse number 12.
Verse number 10.
10, hebu somea na Kizungu.
Verse number 10 nasema, they passed the first and the second guards.
They pass the first and the second gates
Guards. And came to the iron gate.
And get there to the Iron gates
Iron gate. Leading to the city.
Leading to the city.
It opened for them.
It opened for them
By itself.
Yaani mlango gate. Hallelujah. Maombi ni hatari sana. Bwana sana. Maombi ni hatari. Imagine gate ilikuwa imefunguliwa na maombi, ikiwaona gate ikiwaona inafanya nini?
Inafunguka yenyewe.
Maajabu hayo. Inafunguka na kuombea usiku wa leo. Ile mambo tunaenda kufanya, chochote ambacho kilikuwa kimekuzuilia kikikuona kiondoke chenyewe, hizo geti zifunguke zenyewe, hiyo milango ifunguke yenyewe, hiyo fedha ikuje kwako yenyewe katika jina la Yesu. Haleluya. Ati geti ilipowaona
Inafunguka yenyewe.
Lakini Peter hajui kuna watu wako wanafanya hiyo milango ifanye nini? Ifunguke. Usiku wa leo nakuombea mtoto wa Mungu. Na kuanzia leo sema maombi ya saa 6. Sema maombi ya usiku wa manane.
Maombi ya usiku wa manane.
Sema maombi ya usiku wa manane Nitayafanya.
Maombi ya usiku wa manane. Nitayafanya.
Haleluya. Wewe hata kama ni hiyo kwa nyumba yako tu, hiyo kwa nyumba, amka. Anza kutangaza. Na usiombee kwa kitanda, amka tu. Hata kama ni hapo kwa viti, anza. Hata kama ni hapo tu kwa step room hiyo ya 12 by 3, anza tu. Tutaenda pole pole. Katika jina la Yesu natangaza neema. Na maana shida yangu, kuna watu wanaungana kwa vitanda hivi. Baba, katika jina la Yesu, na ile siku omba Baba, unakuta yaani unakuta mtu alianza kuomba saa 3, anastukia saa 6. Jamani, si niwaambie mwache kuombea kwa kitanda. Kwa nini mnakatalia kwa kitanda? Kama Florence anaombea kwa kitanda. Ama nimekuelewa? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kwa kitanda. Ujue kitanda iko na roho. Roho gani? Ya kulala.
Hata uombe ukienda kulala, tafadhali wacha kuenda kwa kitanda. Hiyo karoka ati unaenda na unakaa kwa kitanda ndio uombe. Kwani maombi inatolewa na kukaa? Kwa nini mpaka ukae kwa kitanda uombe? Kwani nimealikwa kanisani? Haleluya. Kama nimekuletea gani? Fred, uliwafundisha?
Friday ni mtu wa Mungu tena
Uliwafundisha gani?
Sawa.
Eh? Power. Okay. Nauliza hivi, si unajua kitanda ni kwa kulala? Mbona uende ukae ndio uombe hapo? Si uombe hapo ndio uende kwa kitanda? Omba, ombea hapo. Hakuna mtu ana katibu room yake. Ama? Yes, kila mtu hata kama ni viti mbili umeweka hapo. Kuna hiyo kashiti imekata ndio uende kwa kitanda. Sasa kabla hujaenda, unajua kitanda inakuwa behind the curtain. Si ndio? Behind the Sasa kabla hujaingia huko, unajua kuna vitabu. Huko kuna vitabu. Hata yule mtu anaweka single yako 10 by 12. Hapo kumekatanishwa, kuna curtain, kuna shiti inakatwa hapo. So usifanye shiti, ombea hapa. Hapo tu. Ukimaliza sasa fanya curtain yako. Ingia. Haleluya. Yes, fungua curtain yako ingia huko. Ukienda huko hata huko hakuna kulala, ni kuomba tu, kujiwekelea kwa kitanda kuomba. Kujiwekelea kitanda kulala.
Kulala.
Na ikifika hiyo masaa ya kuomba tena, toka kwa kitanda, shuka. Shuka kwa kitanda. Hapo. Sema amen. Unajua naweza kuambia nje uniulize sasa nitaomba nje wapi? Tuko kwa plot, kwa mtaa. Taombea nje wapi? So si lazima utoke. Wewe lakini shuka kwa kitanda. Kwa sababu ile mapepo inakuwa kwa kitanda. Hiyo sijui ni mapepo ama ni roho.
Kulala.
Hapo kulala. Kulala. Hata unaweza omba haraka haraka ndio ulale. Yaani unasikia uharakishe ndio ulale. Yaani unaharakisha. Unasikia niharakishe maombi haraka haraka ndio nilale. Stop there my friend. Usiende kwa kitanda kuombea huko. Hebu sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Kusema kweli, sema sitaombea kwa kitanda tena.
Sitaombea.
Sema nimekataa kuombea kwa kitanda.
Kuombea kwa
Sema kwa hiyo kasiti room yangu.
hiyo kasiti Hapo.
Hapo. Hapo nitaombea hapo.
Hapo nitaombea.
Alafu niende kwa kitanda.
Niende kwa kitanda.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Maombi. Maombi. Na watu wengi wameshindwa na maombi. Wamelemewa. Shetani amewakalia. Amewakalia. Shetani analeta tu confusion. Confusion tu. Yaani kikitu tu ndio watu washindwe na maombi. Lakini usiku wa leo tutaomba kwa jina la Yesu. Sema tutaomba. Sema tutaomba. Sema tutaomba katika jina la Yesu. Hebu nisomee maandiko haya alafu tuingie katika maombi. Usiku wa leo nataka nikuongoze katika kuomba. Tutakuwa na maombi ya dakika zile tutaweza kuomba. Bwana atatusaidia kuomba. Lakini tutaomba. Sema kuomba. Sema kuomba.
Kuomba.
Sema kuomba. Yes, tutaomba. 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 Nataka tuombe maana masaa hiyo usiku wa manane tunaingia usiku wa manane. Tutaomba, tutaomba. Kutoka hapo tumalizie, nikupatie time upumzike. Si lazima mpaka tuombe mpaka asubuhi, lakini kuomba huku unajua unafanya nini. Sema amen. Hiyo ndio kitu inahitajika. Tunaweza omba mpaka asubuhi lakini hakuna kitu tumefanya. Lakini tunaweza omba that minute ukiwa unajua unafanya nini. Ukute anga zote zimefunguka. Amen.
Amen.
Yes. Hebu tusome katika kitabu cha Waefeso. Before there, tusomee kitabu cha Second Corinthians 10 verse 3 inasema. Second Corinthians 10:3 inasema.
The Bible says,
Yes.
For though We live in the world,
We live, for although we live in the world,
we do not wage war
we do not wage wars
as the world does.
as the world does. Although it is true we live in the world, we are human beings, but we do not wage our wars as the world does. Hatufanyi vile wanafanya. Hatupigani vile wanapigana. Hatukai maisha ile wanakaa.
Verse 4, the weapons we fight with
The weapon we use for our battle, the weapon we use for our battle
are not the weapons of the world.
Are not the weapon of the world. The weapon we use for our battle, it is not the weapon of the world. Si silaha ya ulimwengu huu.
On the contrary, they have divine power.
On the contrary, They have divine power. On the contrary, they have divine power. Sema divine power.
Divine power.
Sema divine power.
Divine power.
Divine power. What is divine power?
Supernatural.
Supernatural power. Yaani si kitu ya kuonekana. Haleluya. Si kitu naweza gusa. Si kitu naweza ona. They have divine power. Hizo silaha za vita vyetu, Madam Salome, si za kuonekana na macho, si za kugusa, si za kuona, si za ushike ati uanze but they are divine powers. Na lazima uelewe hiyo, my dear brethren. Usipoelewa hiyo, hizi vita utawezana nazo. Lazima uelewe vita, silaha ya vita vyako iko na divine, yaani iko na nguvu za kiungu hivi. Amen. Bwana aliniambia mwaka wa 2026, it is the year of divine
Power.
Intervention.
Divine intervention.
Intervention.
Divine intervention, it means that kutakuwa na mwingilio wa kiungu. Sasa silaha za vita vyetu ziko na nguvu zisizo za kawaida. Amen. Hazionekani silaha zetu, but zinafanya maiti, zinafanya mambo makubwa. Sema mambo makubwa.
Mambo makubwa.
They have divine power to demolish strongholds.
They have divine power To demolish stronghold. To demolish
Strongholds.
To demolish,
Stronghold.
kuangusha ngome.
Ngome.
Sema kuangusha ngome. Sema kuangusha ngome.
Kuangusha ngome.
Kama hapa kuna ngome zake, kwa familia yako kuna ngome zake. Haleluya. Kuna ngome. Ni nini? Powers. Angalia mtu mwambie kwenu kuna ngome.
Kwetu.
Kuna watu wako na ngome za umaskini, kuna watu wako na ngome za kutoolewa, kuna watu wako na ngome za kutookoka, za hata dhambi. Yaani unakuta watu tu wanatenda dhambi. Kuna watu kutenda dhambi kwao ni kawaida, na hata anajaribu kutoka inashindika. Ngome hawataki kuokoke. Kuna mapepo inasema hawataokoka. Sema nitaokoka.
Nitaokoka.
Kuna wengine mapepo inasema hawatasoma. Sema nitasoma.
Nitasoma.
Na watoto wangu watasoma.
Watoto wangu watasoma.
Kuna mapepo wengine haitaki watu waolewe. Sema kwangu, kwetu, kutakuwa na ndoa katika jina la Yesu.
Kwangu. Kwetu. Kutakuwa na ndoa katika jina la Yesu.
By the way, unajua ni haki kwa watoto wa Mungu kuolewa na kuoa. Ukiona unakaa wewe umefika miaka ngapi?
28.
Bwana Yesu asifiwe. Unakaa miaka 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 hujaoa, na unakuta ndugu wako hapo tu amegonga miaka 30, 35, anasema sijazeeka. Mwisho anaelekea 40.
Sijazeeka. Ni shida. Maana Biblia inasema, unajua Mungu ameweka pale mpango, ujipange. Kama ni dada unakuta amekaa hajaolewa, ni ngome. Amen. Kwani hao wanaolewa wako na nini? Na hata si ati ni warembo kuliko. Haleluya. Hebu salimia mtu muulize, hao wanaolewa unaona kama ni warembo kuliko? Amekwambia aje? Yeah? Amekwambia aje? Si urembo, si ndio? Si ni familia kuwa na roho ya ndoa. Lakini kuna familia zingine ziko na nini? Sema ngome. Sema hiyo, sema hizo silaha zetu.
Hizo silaha zetu Zinaangusha ngome.
Sasa zinaangusha ngome. Zinaangusha ngome.
Ngome.
Those stronghold. Zinaangusha ngome. Hizo silaha ambazo ni silaha tunafanya nazo kazi. Prayers. Sema prayers. Sema prayers. Sema prayers. Kuna watu hawajakubaliwa kutajirika. Haleluya. Ni wapate, wakule, wamalize kesho, waanze tena. Na kuna watu wengine wanatajirika bure. Wanatajirika bure tu. Umeona mtu anatajirika bure? Bure. Yaani anatajirika tu. Mnafanya na mtu kazi, unaona yeye anaendelea tu kuongezeka na wewe unaenda kuisha. Unauliza hata ni nini? Na wewe ndio unaamka hata mbele yake. Amen. Wewe ndio unaamka hata mbele yake. Wewe ndio unaamka mbele yake. Lakini anaendelea kuongezeka. Wewe unaendelea kuisha. Hiyo ni nini sasa? Hallelujah. What is that? Uliza mtu hiyo ni nini? Si
Kutajirika kabisa kabisa, hata unaomba Baba nisaidie nitajirike, Mungu naomba tu tajiri,
lakini umasikini unaendelea. Kwa nini? Sema ngome. Sema usiku wa leo. Sema usiku wa leo.
Siku hizo ngome tunaziweka chini.
Hizo ngome tunaweka chini. Tunaweka chini katika jina la Yesu. Sema tunaweka hizo ngome chini, chini. Sema ngome tunaweka chini. Tunaweka chini. Nataka tuingie katika ulimwengu wa kiroho, tuanze kupangua na kuharibu kila aina ya mipango, mipango yote ya kuzimuni, mipango yote
ya baharini tunaipangua.
Mateka wote, mateka wote, natangaza mateka wote kufunguliwa kwao, mateka waliofungwa na ulevi na ukahaba na dhambi kwa anga hiyo, wafunguliwe, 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 wanatoka na moto na wafungua na waweka huru, wafunguliwe, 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 mateka na wafungua, mateka na wafungua, watu ambao wamefungwa na madawa ya kulevya na wafungua leo, na wafungua leo, waliofungwa na ukora na wafungua leo, na wafungua leo, na waweka huru, na waweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mateka wote, mateka wa pombe, mateka wa ufukara, mateka wote wawekwe huru. I declare them freedom, I declare they are free, they are free, they are free. Natangaza kukombolewa kwao, natangaza kukombolewa kwao usiku wa leo. Mtoto wa Mungu, tangaza hao wote waliofungwa, hata ndugu zako, hata dada zako, wakombolewe, wakombolewe, wakombolewe. Tukatae sasa kung'ang'ana. Watu wanapofungiwa wasiombe, unakuta kuna mipango inapangwa, lakini maombi ikiendelea, mipango yote miovu inapanguka. Kwa hivyo hiyo maombi ya 7 days, hiyo maombi ya 7 days from date 1 November to date from date 1 December, from date 1 December to date 8 December, nikiomba hiyo maombi ya siku 7 tukapata kutangaza usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi itakuwa na breakthrough, itakuwa na upenyo, ni maombi itafungua anga. Hiyo maombi inaitwa finishing grace. Kwa hivyo Mungu akatupatie neema ya kumalizia na mambo makubwa na mambo mazuri. Tunapoenda kumalizia mwaka huu, tukamalizie Disemba ikawa ni mwezi wetu, ukawa ni mwezi wako, mwezi wa mazuri, mwezi wa kupata pesa, mwezi wa kupenda. Anza, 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 anza. Tangaza hiyo maombi ya siku 7, hautazuiliwa hata wewe. Amen. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kama uko umetoa sadaka yako, toa sadaka yako hapa kwa madhabahu. Tunapotoka hapo nje tukamalizie maombi yetu hapo.
Nje in Jesus' mighty name. Amen.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia vile kumenyamaza? Eh? Si unasikia hakuna sauti ya anything. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivyo ndivyo maombi huwa inaenda masaa kama hayo. Maombi ya watu wanajua kile wanafanya. Praise the Lord.
Amen.
Nimekuambia si kila maombi ati ni watu wanaomba wanajua kile wanafanya. Ni kama tarehe 25 na tarehe 31. Zile sarakasi huwa zinaendelea, watu wakisema anga wanaenda kwa Mungu, ni vituko nyingi sana. Inua mikono yako juu. Sema anga, anga, anga.
Anga, anga, anga.
Sikia sauti.
Sikia sauti.
Leo.
Leo.
Funguka.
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 Sema kila maagano.
Kila maagano.
Anga.
Anga.
Leo.
Leo.
Nimevunja.
Nimevunja.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema anga, anga.
Anga, anga.
Sikia.
Sikia.
Na uwe mshuhuda.
Na uwe mshuhuda.
Ya kwamba kwa anga hii.
Kwamba kwa anga hii nitafanikiwa.
Nitafanikiwa. Nitaendelea.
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 Nitavuna.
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 Na sitakufa.
Na sitakufa.
Na sitaangamia.
Na sitaangamia.
Na watoto wangu hawataangamia.
Na watoto wangu hawataangamia.
Familia yangu haitaangamia.
Familia yangu haitaangamia.
Ndoa yangu haitaangamia.
Ndoa yangu haitaangamia.
Anga, anga, Sikia.
Anga, anga. Sikia.
Niliingia.
Niliingia.
Na nitafanikiwa.
Na nitafanikiwa.
Na nitaendelea.
Na nitaendelea.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sema maagano yote mabaya.
Maagano yote mabaya.
Iliyofanywa na anga.
Iliyofanywa na anga.
Kupitia nyota.
Kupitia nyota.
Mwezi.
Miezi.
Jua.
Jua.
Sema leo.
Leo.
Nimevunja.
Nimevunja.
Hayo maagano.
Hayo maagano.
In Jesus' mighty Haya, shika mchanga.
In Jesus' name.
Sema ardhi, ardhi, ardhi.
Ardhi, ardhi, ardhi.
Uko na masikio.
Uko na masikio.
Sikia.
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 Maneno yangu.
Maneno yangu.
Najua.
Najua.
Uko na vitu nyingi.
Uko na vitu mingi.
Umeshikilia.
Umeshikilia.
Na kuamrisha.
Na kuamrisha.
Waachilie leo.
Waachilie leo.
Waachilie leo.
Waachilie leo.
Waachilie leo.
Waachilie leo.
Sema nimevunja.
Nimevunja.
Roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Kwa ardhi.
Kwa ardhi.
Sema ardhi, ardhi.
Ardhi, ardhi.
Hautapanua.
Hautapanua.
Kinywa chako.
Kinywa chako.
Kuchukua.
Kuchukua.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Nikiwa mdogo.
Nikiwa mdogo.
Watoto wangu.
Watoto wangu.
Wakiwa ndogo. Ndoa yangu.
Wakiwa ndogo. Ndoa yangu.
Haitaangamia.
Ndoa yangu itaangamia.
Kupitia kifo.
Kupitia kifo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema ardhi, ardhi.
Ardhi, ardhi.
Sikia.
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 Nahitaji.
Nahitaji.
Vitu zako.
Vitu vyako.
Unipatie.
Unipatie.
Vitu zako.
Vitu vyako.
Nifurahie.
Nifurahie.
Vitu zako.
Vitu vyako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sema usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Nimefanya agano.
Nimefanya agano.
Maagano.
Maagano.
Na ardhi hii.
Na ardhi hii.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Nitakuwa.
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 Sema ardhi hii.
Ardhi hii.
Itakuwa.
Nitakuwa.
Ya faida.
Ya faida.
Kwangu.
Kwangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sema mchanga.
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 Uko na masikio.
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 Nipatie.
Unipatie.
Vitu zako.
Vitu vyako.
Nipatie.
Nipatie.
Mazao.
Mazao.
Sema yoyote.
Yoyote.
Anayekanyaga.
Anayekanyaga.
Mchanga.
Huu mchanga.
Ataleta.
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 Utajiri.
Utajiri.
Kwangu.
Kwangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hatazuiliwa.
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 Sema leo.
Leo.
Ardhi.
Ardhi.
Kuwa mshuhuda.
Kuwa mshuhuda.
Kuwa mshuhuda.
Kuwa mshuhuda.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Sitazuiliwa.
Sitazuiliwa. Sitazuiliwa. Sitazuiliwa.
Katika jina la Yesu Aliye Mwokozi.
Katika jina la Yesu Kristo. Aliye Mwokozi.
Sema uzao wangu.
Uzao wangu.
Hautazuiliwa.
Hautazuiliwa.
In Jesus' mighty name.
Jesus' mighty name.
Nimeomba na kuamini.
Nimeomba na kuamini.
Sema amen.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi. Unabahatisha. Lakini ukishaelewa utakuwa unaenda direct to the point. Hallelujah.
Amen.
Na ukienda hivyo utaanza kuona mabadiliko.
Mabadiliko.
Sema mabadiliko.
Mabadiliko.
Mimi wanatumia amri. Amen.
Amen.
Ah?
Amri.
Amri. Sema amri.
Amri.
Na wacheni niwaambie. Juzi juzi tu hapa Isiolo. Juzi nimeenda hapo site nikalala hapo. Nikiwa hapo mtu akanipigia akaniambia mimi ni fulani fulani. Nilitoka chachi kitambo lakini nilikuwa nimepledge 10,000. Akasema kwani kanisa inabomolewa? Nikamwambia kuna mahali kwingine imeenda. Mimi akaniambia nimesumbuliwa na hiyo pesa imenisumbua na sasa nasikia kabisa sina amani. Akaniambia nilikuwa nimepledge 10,000 ya kununua sijui whatever whatever. Akaniambia nimesumbuliwa, nikamwambia ndio. Akaniambia naituma. Bwana Yesu asifiwe. Alituma dakika hiyo hiyo. Praise the Lord.
Amen.
So hiyo ni 10,000 imetuma. Kama mtu anasumbuka hivyo, wewe unapokuwa muombaji na unajua kile unafanya, mataifa hawatasumbuliwa kuletea vitu zako, maana vitu zako ziko. Don't think that vitu haziko. Vitu ziko. Vitu ziko.
Ziko.
Vitu ziko. Utajiri iko yako, mali yako iko, mashamba yako iko, maploti iko.
Unajua, unasikia nani? Niliwaambia hapa nisikie mtu ati anafikiria ati vile ataenda Kishagi akujenga huko. Utajenga hapa na utajenga Kishagi.
Amen.
Nasema utajenga hapa na utajenga Kishagi.
Amen.
Hata hiyo Kishagi ukicheza ni sema utaenda huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza huyu mama. Kuna wakati nifuta watu kazi. Walikuwa wanafanya kazi kwa wao watu wasitaki kuwataja. Nikasema kuanzia leo kazi zote za utumwa watu walifutwa. Praise the Lord.
Amen.
Naweza kuambia utaenda huko. Huko anza kuwa na mafikira na mawazo vile utanunua hapa plot, shamba, utajenga marento yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama utaenda Kishagi unajenga nyumba tu unasema hii ni ya kukalishanga shamba. Haleluya.
Amen.
Lakini unajua mawazo mabaya, shetani huwa anatumia mawazo. Anaona tu mawazo yako ni kidogo, ni kidogo. Anachukua hiyo mawazo anaanza kutumia. Mungu anaingia kwako. Biblia inasema ya kwamba allow God to transform you by changing of the way you do what you think.
Think.
Hallelujah. But you, Mungu ukubali I renew your mind. I renew your mind. I renew. Hivyo unafikiria uache kufikiria hivyo, uanze kufikiria vingine. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo hii katika jiji hili Bwana hakututuma ati tukae hivyo. Mtu aseme amen. Alitutuma tufanye mambo makubwa, na hiyo ndio inafanya jina lake litukuzwe. Haleluya.
Amen.
Na Bwana wa amani awabariki sana na watendee mambo makubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yes, nimefika leo asubuhi na tuko na nyinyi sasa na tuko hapa. Sema amen.
Amen.
Sasa waambie watu wakuje maombi. Amen.
Amen.
Na uambie wa nini? Usiwaambie. Haleluya. Mtu anaambiwa kuja maombi. Kwani anakuja kuombea mtu? Si anakuja kuombea mtu kujiombea? Sema haleluya.
Hallelujah.
Okay, Bwana awabariki. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now